Kinacholeta ghasia kwenye ndoa yako, chochote kinacholeta ghasia kwenye uchumi wako, chochote kinacholeta ghasia kwenye afya yako, iwe ni magonjwa yanaleta ghasia, iwe ni chochote kinaleta ghasia, anasema fimbo ya Yakobo itainuka na kupigapiga wana wote na kuvunjavunja wana wa ghasia.
Amina.
Wako wana wa uovu, wachawi, mapepo, mizimu, mateso, chochote kinachotumwa kwa shetani kinaleta ghasia juu ya kanisa, kinaleta ghasia juu ya nyumba yako, kinaleta ghasia juu ya ndoa yako, kinaleta ghasia mahali popote. Anasema iko fimbo ya Israeli itainuka. Yesu ama fimbo ya Israeli alipozaliwa akaanza kupigana na Herode akiwa mtoto wa mchanga kabisa wa siku, anazaliwa siku 7 tayari Herode ana taarifa, kwa sababu ameona ndani yake iko nyota inaenda kung'ara, nyota ya kifalme. Akajaribu kupinga na kuzuia, lakini hakuweza. Shetani akijaribu kupinga na kuzuia, hataweza juu ya maisha yako, hataweza juu ya chochote kilicho chako, hataweza juu ya nyumba yako, hataweza juu ya biashara yako, hataweza juu ya afya yako na watoto wako.
Amina.
Herode akapata taarifa na mfalme amezaliwa mwingine. Mfalme huwa analisi akiwa mkubwa. Sasa inakuwaje eti amezaliwa mfalme kwenye ukoo upi? Kwenye kabila lipi? Kwenye kijiji kipi? Maana anajua yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mfalme. Wakamwambia kwamba tumeiona nyota yake, nyota ya kifalme. Iko nyota ya kifalme ambayo iko juu ya maisha yako, iko nyota ya baraka iko juu ya maisha yako, iko nyota ya kuinuliwa iko juu ya nyumba yako, juu ya uchumi wako, iko nyota ya kufanikiwa.
Amina.
Wakamwambia tumeiona nyota, usibishe Herode, sisi tumeiona nyota yake. Nyota ya kifalme inaonyesha kwamba Bethlehemu ya Uyahudi yuko mfalme, ni mtoto mchanga. Wakaenda pamoja na manemane na uvumba, wakamsujudia mtoto aliyezaliwa, wanamsujudia kama mfalme, kwa sababu Herode amekasirika, akijaribu kuzuia safari ya mfalme, lakini hakuweza, kwa sababu ndani yake kuna nyota ya ajabu, kuna nyota ya kubarikiwa, kuna fimbo itainuka, kuna mamlaka itasimama, kuna nguvu ambayo itaonekana kwa Yesu, itaponya wagonjwa, itafufua wafu, itainua waliokuwa wanashindwa kutembea, hata viwete watatembea, vipofu wataona. Iko nyota ndani yake ya ajabu ambaye atatembea nayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninatazama lakini sio sasa, ninaona kwa mbali. Yule ambaye Musa alikuwa akiona kwa mbali, yule ambaye Musa alikuwa akitazama.